Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo matumizi ya nishati. Tutaweza kuangalia vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kutumia nishati ya umeme au kutumia nishati yoyote ile mbadala. Kwa kwanza na kifaa kimoja, tutaweza na kuangalia jokofu. Ambapo jokofu ni kifaa kinachotumika kuhifadhia vitu mbalimbali katika hali ya ubaridi ili visiharibike. Kuna majokofu yanayotumia nishati mbalimbali kama nishati ya umeme au fueli, mfano mafuta ya taa. Tunaona kwamba jokofu ni kifaa kinachotumika kuhifadhia vitu mbalimbali katika hali ya ubaridi ili visiharibike. Mfano za kuhifadhi matunda, vyakula vya aina mbalimbali katika jokofu ili visiweze kuharibika unapokuwa unaweka katika hali ya ubaridi. Tunasema kwamba sehemu hizo ni ile inayogandisha na isiyogandisha. Tunasema kwamba jokofu ina sehemu mbili ambazo sehemu ya kwanza tunasema kwamba ni sehemu inayogandisha na sehemu nyingine ni sehemu isiyogandisha. Hivyo katika kuhifadhi vyakula ni muhimu kuzingatia sehemu sahihi ya kuweka chakula. Sehemu ya jokofu inayogandisha vyakula inaitwa freezer. Baadhi ya majokofu sehemu hiyo huwa juu na mengine huwa chini. Kitu chochote kinawekwa sehemu hii kwa muda kuganda na kuwa barafu. Tunaona kwamba jokofu huwa na sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza ni sehemu inayogandisha na sehemu nyingine ni sehemu isiyogandisha. Na mara nyingi vyakula viko katika sehemu inayogandisha ili kuweza kugandisha na kuwa katika hali ya barafu ili visiweze kuharibika kwa haraka. Sehemu hiyo hutuwekwa vitu vinavyotakiwa na kutunzwa kwa muda mrefu kama vile nyama, samaki na maziwa. Halikadhalika njegere na vyakula vinavyoweza kuota katika hali ya baridi na kawaida huwekwa kwenye freezer. Baada ya kuangalia namna ambavyo jokofu za kutumia kuhifadhi vyakula vya aina tofauti tofauti ili visiweze kuharibika, tangalia moja kwa moja sehemu ya jokofu isiyogandisha. Kwa sehemu ya jokofu isiyogandisha vyakula huitwa friji. Sehemu hii huwa na vyumba na au mashubaka kadhaa. Mara nyingi kiwango cha joto katika eneo hili hakizidi nyuzi joto 5 za centigrade. Tunaona kwamba sehemu ya friji, tumeona kwamba sehemu ya friji kuna sehemu mbili. Sehemu inayogandisha huitwa freezer na sehemu isiyogandisha huitwa friji. Vile vile katika mlango wa jokofu kuna sehemu ambazo hutumika kuhifadhia chupa za vinywaji na dawa. Joto la sehemu hii hulingana na joto la ndani ya jokofu, hivyo vyakula vinavyoharibika haraka kama maziwa haviwekwi kwenye mlango wa jokofu. Vyakula kama maziwa, nyama, samaki huwekwa katika sehemu ya jokofu inayogandisha ambayo huitwa freezer ili visiweze kuharibika kwa haraka, na sio kwamba zinawekwa katika sehemu ambazo hazigandishi, yani friji, ambayo inaweza kupelekea kuharibika kwa haraka. Namna ya kutumia jokofu. Ni muhimu kutumia jokofu kwa uangalifu. Hii husaidia liweze kudumu kwa muda mrefu. Jokofu linaponunuliwa kuwa na karatasi ya maelekezo na namna ya kulitumia. Moja, tunasema kwamba usiweke vyakula vya moto kwenye jokofu. Hiyo ni njia mojawapo kuweza kutumia jokofu kwa usahihi. Kwa ushauri, usiweke vyakula vya moto kwenye jokofu, sababu unapokuwa unaweka vyakula vya moto katika jokofu, vyakula hivyo vya moto vimewekwa kwenye jokofu, ongeza joto iliyopo ndani ya jokofu, hivyo kusababisha hali joto ya jokofu kuwa zaidi ya nyuzi joto 5 za centigrade. Kingine tunasema kwamba usiwashe na kuzima jokofu mara kwa mara. Jokofu ikizimwa na kuwasha mara kwa mara inapoteza uwezo wa kufanya kazi. Pia tabia ya kuzima na kuwasha mara kwa mara inaongeza matumizi makubwa na umeme au uweza kupelekea kuweza kuharibika kwa jokofu hilo kwa kuweza kuungua. Kingine tunasema kwamba safisha jokofu. Mara baada ya kumaliza matumizi ya jokofu, unatakiwa kuweza kusafisha jokofu lako mara kwa mara pindi inapokuwa inachafuka. Kwa mfano, unapokuwa unatunza vyakula vyako na mfano umeweka vyakula vya mchuzi na kuweza kumwaga katika jokofu lako, unatakiwa uweze kuzima jokofu lako na kuweza kusafisha sehemu ile ilipochafuka.
Kwa maji, sabuni na kitambaa kilaini ili kuweza kuweka jokofu lako katika hali ya usafi. Pia tunasema kwamba panga vyakula kwa usahihi na usalama. Hifadhi vyakula vinavyofanana katika sehemu moja kwa kutumia vyombo vyenye mfuniko. Mboga za majani na matunda ni vizuri kuweka kwenye mifuko ya nailoni. Vyombo vya glasi vyenye chakula visiweke sehemu inayogandisha, kwani vinaweza kupasuka. Unapokuwa umeweka vyombo vya glasi katika jokofu na umeweka katika sehemu inayogandisha, inapokuwa imeganda, kile chakula kinaweza kuganda katika chombo kile cha glasi, huweza kupelekea chombo kile kuweza kupasuka katika ikiwa bado iko ndani ya freezer lako au jokofu lako. Vile vile tunasema kwamba hatua nyingine, funga mlango wa jokofu kwa usahihi. Njia nyingine ya kuweza kutumia jokofu ni kuweza kufunga mlango wa jokofu kwa usahihi ili kuweza kuruhusu hewa kuweza kuingia katika jokofu na kuweza kupelekea hali ya joto katika jokofu kuweza kupungua. Vile tunasema umuhimu wa jokofu. Tunaenda moja kwa moja kuangalia umuhimu wa jokofu. Je, jokofu una umuhimu gani? Moja, yanawezesha kuhifadhi vyakula kwa muda mrefu. Jokofu huweza kusaidia kuhifadhi chakula kwa muda mrefu bila kuharibika. Cha pili, kwamba jokofu hutumika hospitalini na kwenye baadhi ya maduka ya dawa kuhifadhia dawa. Pia jokofu hutumika katika hospitali na maduka ya dawa ili kuweza kuhifadhia dawa ili viweze kukaa kwa muda mrefu pia bila kuharibika. Kitu kingine tunasema kwamba jokofu hutumika kuhifadhia vinywaji ili viwe katika hali ya ubaridi. Kama tunavyojua kwamba wengi wanapenda vinywaji vya ubaridi. Kwa hiyo jokofu ndio linalotumika katika kuhifadhi vinywaji hivyo na kuwa katika hali ya ubaridi. Baada ya kuangalia jokofu, na moja kwa moja kuangalia majiko ya kupikia. Sasa kwa majiko ya kupikia yapo ya aina mbalimbali kutegemeana na nishati inayotumika. Na kwamba kuna majiko mbalimbali ya kupikia yanayotumia nishati mbalimbali. Mfano, kuna jiko ya kupikia inayotumia mafuta ya taa, nyingine inayotumia umeme na nyingine inayotumia gesi, vile vile kuna inayotumia mkaa. Kwa kwanza na aina za majiko ya kupikia, tuna kwa jiko la kwanza majiko ya kuni au mkaa kama tulivyosema awali. Jiko la pili majiko ya mafuta ya taa, gesi na umeme. Matumizi ya majiko haya yanapunguza uharibifu wa mazingira. Tunaona kwamba majiko ya kuni na mkaa hii hupelekea kuongeza uharibifu wa mazingira pindi tunapokuwa nakata miti katika misitu kwa ajili ya kuweza kutengeneza mikaa au kuweza kupatia kuni kwa ajili ya kuweza kufanyia shughuli zao za upishi wa katika mazingira hayo katika kila siku. Lakini tunapotumia majiko ya mafuta ya taa, gesi na umeme, hii hupunguza uharibifu wa mazingira na hupunguza ukataji wa miti katika misitu au mazingira inayotuzunguka. Jiko la mafuta ya taa. Jiko la mafuta ya taa hutumia mafuta ya taa ili kutoa moto. Kuna aina mbili za majiko ya mafuta ya taa, majiko yanayotumia utambi na yasiyotumia utambi. Na kwa majiko ya mafuta ya taa, kuna jina moja ya jiko ambalo ni jiko linalotumia mafuta ya taa. Ni aina ya jiko ambayo hutumia mafuta ya taa ili kuweza kutoa moto, na pia kuna aina mbili za majiko ya taa ambayo ya kwanza ni ambayo inatumia utambi na nyingine ambayo haitumii utambi. Majiko ya kupikia hapo ya aina mbalimbali kutegemeana na nishati. Tukiangalia hapa katika picha yetu hapa chini, tunaonyeshwa aina ya jiko na sehemu za jiko hili. Hili jiko la inayotumia mafuta ya taa ili kuweza kutoa moto. Na kuna vifaa vya kupitishia hewa katika jiko hilo. Pia kuna mashine ya utambi ambayo inasaidia kuweza kuongeza utambi, urefu wa utambi na kuweza kupunguza urefu wa utambi. Pia kuna tambi za jiko ambazo zinasaidia kuweza kufyonza mafuta katika jiko na kuweza kutoa moto kupitia utambi huo. Vile vile kuna mafiga. Mafiga hayo kwa katika jiko na mara nyingi huwa matatu katika jiko la mafuta. Pia tangi la mafuta. Pia tangi la mafuta ambalo humiminwa mafuta na baadaye kuwekwa tambi ambazo hufyonza mafuta yale na kuweza kupelekea moto kuweza kutokea katika utambi. Namna ya kutumia jiko La mafuta ya taa. Hakikisha lina mafuta ya kutosha. Ni hatari kuweka mafuta wakati jiko linawaka. Unapokuwa unaweka mafuta wakati tayari umekwisha kuwasha jiko lako, hii huweza kupelekea mafuta yale kuweza kushika moto na kuweza kulipuka na baadaye kuweza kuleta madhara kwa yule mtu aliyekuwa anamimina mafuta hayo wakati jiko linakuwa linawaka. Usizime jiko kwa kupuliza au kwa kumwagia maji. Kufanya hivyo kusababisha moshi mwingi ambao huathiri afya zetu. Pia tunashauriwa kuto kutumia jiko la mafuta ya taa, tusiweze kuzima kwa kupuliza au kwa kutumia maji, sababu hupelekea kutoka moshi ambao moshi huu hupelekea athari za afya zetu. Pia tunazima jiko kwa kushusha tambi zake hadi mwisho. Kutunza jiko la mafuta. Sasa kwamba ili kuweza namna nyingine kuweza kutumia jiko lako unapokuwa unazima, ili usiweze kupuliza wala kuzima kutumia maji, shusha utambi katika jiko hilo hadi mwisho, na hiyo itapelekea jiko lile kuweza kuzima. Baada ya kuangalia namna ya kuweza kutumia jiko la mafuta ya taa, tutaangalia kutunza jiko la mafuta ya taa. Namna gani tutakao kutunza jiko la mafuta ya taa. Baada ya kutumia jiko, ondoa sehemu ya utambi zilizoungua kwa kuzifuta kwa karatasi laini. Tumia kitambaa kufuta jiko kwa nje na kwenye mifuniko ya ndani. Jiko lifutwe kila baada ya kutumika. Sema kwamba baada ya kuwa umemaliza kupika, utambi ule ulioungua unashauriwa kuweza kutoa kutumia karatasi laini. Pia kuweza kufuta jiko lako mara baada ya kuwa umeweza kupika. Vile vile kuweza kutunza jiko lako au jiko lako sehemu salama ili isidondoke na kupata maji. Maji maji yanaweza kusababisha jiko kupata kutu na pia huweza kupelekea mafuta yale kupelekea jiko kuweza kutoa moto kutokana na maji maji kuweza kuingia katika mafuta, tanki la mafuta au katika utambi. Jiko la mafuta hutengenezwa kwa bati na chuma. Jiko lina tangi la kuwekea mafuta lililounganishwa na vifaa vingine. Vifaa hivyo ni pamoja na kifaa kinachotumika kutoa mgandamizo wa hewa. Mgandamizo wa hewa husukuma mafuta ambayo hutoka kwa kasi kupitia tundu dogo la kupitisha mafuta. Baada ya kuangalia jiko la mafuta ya taa, tutaangalia moja kwa moja jiko la mkaa. Namna gani kuweza kutumia jiko la mkaa? Kama jiko la mkaa hutumia mkaa ambao ukiwashwa hutoa moto. Jiko hili hutengenezwa kwa kutumia vifaa vinavyopatikana katika mazingira yetu kama bati, chuma na udongo. Majiko yaliyotengenezwa kwa udongo husaidia kuhifadhi joto ambalo hutumika kuivishia chakula bila kutumia mkaa mwingi. Tunaona kwamba jiko la mkaa pia huweza kutengenezwa kwa njia mbili. Kuna ambazo hutengenezwa kwa njia ya udongo na kwa njia ya bati. Na hizi ambazo hutengenezwa kwa njia ya udongo kuna uwezo mkubwa kuweza kuhifadhi joto jingi wakati unapokuwa unapika. Sehemu za jiko la mkaa. Sehemu ya kuweka mkaa ina matundu ambayo hupitisha majivu yanayotoka na kuungua kwa mkaa. Mlango matundu hayo hupitisha gesi ya oksijeni inayosaidia mkaa kuwaka. Sehemu hutumika kutoa majivu yaliyopo katika jiko. Tunaona kwamba sehemu ya kwanza ni kwamba jiko la mkaa huwa na matundu matundu ambayo husaidia kupitisha majivu yaliyokuwa yameshaungua kutoka katika mkaa kuweza kupita na kuelekea katika nafasi ya chini, na vile vile matundu haya huweza kusaidia kupitisha hewa ya oxygen ili kuweza kusaidia katika kuungua kwa mkaa huu na kuweza kutoa moto. Sehemu ya juu ina mafiga matatu yanayosaidia sufuria kukaa vizuri wakati wa kupikia. Tena kwamba katika jiko la mkaa pia huwa na mafiga matatu katika sehemu ya juu ambayo inasaidia sufuria kuweza kukaa vizuri wakati wa kupikia. Kwa unapoangalia katika picha yetu hapa tuna aina mbili za jiko. Kuna jiko ambalo limetengenezwa kwa udongo na jiko ambalo limetengenezwa kwa bati. Angalia jiko ambalo limetengenezwa kwa udongo na limetengenezwa kwa bati, zote huwa na mafiga matatu ambazo zinasaidia sufuria kuweza kukaa vizuri wakati wa kupikia. Vile vile zote zina milango ambayo inaruhusu kutoa majivu au kupitisha hewa ya oxygen ili kuweza kusaidia moto kuweza kuwa vizuri. Vile vile huwa na matundu matundu ambao husaidia kupitisha majivu baada ya mkaa kuweza kuungua.
na kubaki katika hali ya majivu. Baada ya kuangalia, tunataka kuangalia moja moja kutumia jiko la mkaa. Kwa namna gani tutakao tutumie jiko la mkaa? Kwa unapotumia jiko la mkaa, hakikisha mkaa haujai kuzidi mafiga. Weka jiko sehemu wazi yenye mzunguko wa hewa safi wa kutosha. Pia usitumie jiko la mkaa kwenye chumba kinachofungwa madirisha na mlango. Mkaa kinawaka kutoka gesi ya carbon monoxide. Na kwamba unapokuwa unatumia jiko, hakikisha kwamba jiko lako umeweza kuweka mkaa wa kutosha, usiwe mwingi ambao utaweza kuzidi mafiga ya jiko lako. Vile vile hakikisha kwamba umeweka jiko lako katika sehemu yenye mzunguko mzuri wa hewa ili kuweza kuruhusu hewa ya oxygen kuweza kuingia katika jiko lako na kuweza kusaidia moto ule kuweza kuwaka vizuri. Pia kingine cha nashauri, unapokuwa unatumia jiko la mkaa usiweze kuweka ndani ambapo hakuna madirisha, sababu mkaa huweza kuzalisha gesi ya carbon monoxide inaweza kuleta madhara au athari kwa afya ya binadamu na kuweza kupelekea kuweza kupata madhara ya afya kutokana na gesi ya carbon monoxide iliyokuwa inayotokana na mkaa. Kutunza jiko, namna gani tunataka kutunza jiko? Baada ya kuwa umetumia jiko lako, unashauriwa kuweza kuondoa majivu yanayokuwa katika jiko, vile vile kuweza kusafisha maeneo ya jiko lako baada ya kumaliza kupika, na kisha pia unaweza kuweka jiko lako katika sehemu salama ambayo haiwezi kudondoka na kuweza kuvunjika. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia jiko la gesi. Jiko la gesi, sio kwamba jiko la gesi hutumia gesi ambayo hutunzwa kwenye mtungi, gesi ikiwasha hutoa moto ambao hutumiwa kupikia. Ni kwamba jiko la gesi ni aina ya jiko ambayo hutumia gesi ambayo gesi hiyo huhifadhiwa katika mitungi. Pia tunaona kwamba kuna aina mbili ya majiko ya gesi, jiko la kwanza ni jiko ambalo linaunganishwa moja kwa moja na gesi na lingine ni ambalo mtungi huwa pembeni na jiko lake pia huwa pembeni. Sehemu za jiko la gesi, tunasema jiko la gesi linatengenezwa na chuma na bati lililopakwa rangi. Jiko la gesi limewekwa kuunganishwa na mtungi wa gesi au kuwa na mtungi pembeni. Kama tulivyosema, kuna aina mbili za jiko la gesi, moja ambayo inaunganishwa na mtungi wa gesi moja kwa moja na nyingine ambayo mtungi wa gesi huwa pembeni. Kama tunavyoangalia katika mchoro wetu hapa, picha yetu hii inatuonyesha jiko ambalo limeweza kuwekwa gesi au mtungi wa gesi uko pembeni na jiko pia liko juu ya meza. Na kuna majiko mengine ya gesi ambayo huunganishwa moja kwa moja na oven. Oven hutumika kuokea au kubanikia vyakula. Kwa kuna jiko ambayo inaunganishwa moja kwa moja na mtungi wa gesi, jiko ambalo mtungi wa gesi huwa pembeni na jiko ambalo huunganishwa moja kwa moja na oven. Kutumia jiko la gesi. Namna gani za kutumia jiko la gesi? Unapotumia jiko lenye mtungi pembeni, weka jiko juu ya meza na mtungi uwe pembeni. Kama tunavyoona hapa, hiyo ni mifano ya jiko. Picha ya kwanza ni jiko ambalo limeunganishwa moja kwa moja na mtungi wa gesi, na jiko la pili ni jiko ambalo lina mtungi wa gesi pembeni, na vile vile jiko hilo limeweza kuunganishwa moja kwa moja na oven inayotumika kubanikia vyakula mbalimbali. Baadhi ya majiko hutumia kibiriti cha njiti na gesi au baadhi hutumia kibiriti kilichounganishwa kwa moja kwa moja. Na kwamba majiko mengi ya gesi, kuna mengine ambayo yanatumia viberiti vya kijiti na vingine ambavyo huwashwa moja kwa moja katika jiko hizo. Wakati wa kutumia jiko la gesi lenye mtungi pembeni, unatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, fungua koki ya mtungi ili kuruhusu gesi ifike kwenye jiko. Pili, washa kibiriti kwanza kisha bonyeza au zungusha kitufe kinachoruhusu gesi kupita katika jiko. Na kingine, zima jiko baada ya kutumia. Funga koki ya mtungi wa gesi baada ya kuzima jiko. Hizo ni namna ambazo kutumia jiko lako la gesi. Kwa hiyo kisha baada ya kuwa umemaliza kupika, kisha kwa umemaliza kuzima jiko lako kabla hujaipua sufuria lako, sababu unaweza kupelekea kusahau kuweza kuzima jiko lako na kuweza kupelekea uharibifu au kusambaa kwa gesi katika nyumba yako, katika eneo lako unapokuwa unapikia.
Kitu kingine ni jiko la umeme. Hii ni mojawapo ya jiko, aina pia ya jiko ambayo inatumia nishati ya umeme. Umeme hutoa joto ambao hutumiwa kupikia vyakula vya aina mbalimbali. Majiko ya umeme yapo ya aina tofauti na ukubwa tofauti. Baadhi ya majiko ya umeme mengine huwa na oven na mengine hayana oven. Sehemu za jiko za umeme. Sema kwamba jiko la umeme lina bamba la kuwekea sufuria. Sehemu hiyo hupata joto kutokana na umeme. Umeme huo hupita kwenye waya ambazo huunganishwa kwenye socket. Tunaona kwamba majiko haya ya umeme yenyewe hutumia nishati ya umeme ambao una waya ambao unaunganishwa katika socket na moja kwa moja huweza kusafirisha nishati ya umeme na kwenda katika jiko, na jiko hilo kuweza kutoa nishati, kuweza kutoa moto kwa ajili ya kupikia. Vile vile kutumia jiko la umeme. Namna ya kuweza kutumia jiko la umeme. Kwanza hakikisha kuwa waya haujachubuka wakati wa kuwasha socket, hakikisha mikono yako isiwe na majimaji. Kitu cha kwanza kuzingatia, unashauriwa kwamba kabla hujaanza kuwasha jiko lako la umeme, hakikisha kwamba waya unaokuwa unatumia haujachubuka. Pili, mikono yako isiwe na majimaji ambayo kupelekea kutokea kwa shoti na kuweza kuleta madhara katika afya yako. Hakikisha umevaa viatu vyenye soli ya mpira kuweza kutumia jiko la umeme, ambapo viatu hivi tunaona kwamba inapunguza madhara makubwa endapo utanaswa na umeme. Na baada ya kumaliza kupika au kutumia jiko lako, unashauriwa kuweza kuipua, kuzima sufuria na kuweza kuipua sufuria lako. Baada ya kuangalia jiko la umeme, tunaenda moja kwa moja kuangalia umuhimu wa majiko ya kupikia. Je, majiko haya ya kupikia yana umuhimu gani kwetu? Tunaona kwamba majiko ya kupikia hutumika kupikia chakula. Kwa majiko haya yote ya kupikia, si jiko la mkaa, jiko la kuni, jiko linalotumia umeme, gesi au mafuta ya taa, yote huwa na matumizi sawa, ambayo tunasema kwamba majiko haya yote kwa ujumla hutumika kupikia chakula au kupikia vyakula mbalimbali. Mfano, huwezi kupata uji kwa jiko, lazima uwe na bila jiko, lazima uwe na jiko ambayo itakusaidia kuweza kupata moto na kuweza kuivisha uji wako. Unaweza kuwa umeandaa vifaa vyako vyote kuweza kupikia uji wako kama unga, mafuta, sufuria, maji, lakini bila kuwa na jiko ukashindwa kukoroga huo uji ili kuweza kupata uji katika hali yake ya uhalisia. Kwa hiyo jiko ni muhimu katika kupika vyakula vya aina mbalimbali. Baada ya kuangalia, tunaenda moja kwa moja kuangalia zoezi letu kwa ufupi ambalo latukamilishia somo letu kwa siku ya leo, na tuna jumla ya maswali matano kama inavyoonekana hapa katika ubao wetu. Utaweza kusoma swali moja baada ya nyingine na kuweza kujibu maswali haya kwa usahihi. Na hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Asanteni.